Fungu hili alikuwa ana maneno ambayo alikuwa katika moyo wake alikuwa ako nayo, na maneno haya akawa anayaongea akikumbuka ule wema wa Bwana ambao ametenda katika maisha yake. Wapendwa, nataka niwaambie hivi, katikati ya wiki tumekuwa na mambo mengi, ama hata huu mwaka ulivyoanza tumekuwa na mambo mengi, ama hata katika maisha kuna hali ambazo mtu huwa anazipitia, lakini asubuhi ya leo tunataka tuje mbele za Bwana tumwambie Bwana asante. Katikati ya yote haya tunayoyapitia, lakini wewe Bwana twakushukuru. Kwa hivyo nataka tuende mbele za Bwana ukawe na kitu cha kumwambia Mungu. Unaweza angalia ukaona kwamba mimi hata sina cha kumwambia Mungu. Hapana, hata ule uzima ulio nao ni sababu ya kumwambia Bwana asante. Sasa nataka tusome kwa pamoja maandiko haya katika kitabu cha Zaburi 136 kuanzia fungu la kwanza. Maandiko yanasema hivi: mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake zadumu milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, fadhili zake zadumu milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, fadhili zake zadumu milele. Kwake yeye pekee atendaye maajabu makuu, fadhili zake zadumu milele. Ambaye kwa ufahamu wake aliziumba mbingu, fadhili zake zadumu milele. Ambaye aliitandaza dunia juu ya maji, fadhili zake yeye ni za milele. Ambaye aliumba mianga mikuu, fadhili zake zadumu milele. Jua litawale mchana, fadhili zake ni za milele. Mwezi na nyota vitawale usiku, fadhili zake zadumu milele. Kwake yeye aliyemua mzaliwa wa kwanza wa Misri, fadhili zake zadumu milele. Na kuwatoa Israeli katikati yao, fadhili zake zadumu milele. Kwa mkono wenye nguvu aliyounyosha, fadhili zake ni za milele. Kwake yeye aliyegawanya bahari ya Shamu, fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ni maandishi ama ni Zaburi aliyokuwa anaandika mtumishi akiyakumbuka yale matendo makuu ambayo Mungu aliyatenda. Kwa mkono wenye nguvu akawaokoa Waisraeli. Kwa mkono wake wenye nguvu akaigawanya bahari. Mahali pale pasipokuwa na njia, Bwana akatoa njia. Fadhili zake zidumu milele. Kwa hivyo twende mbele za Bwana kwa wakati huu, tutafakari wema wa Bwana ambao ametenda katika maisha yetu. Lile uliloliona kuwa ni gumu, mshukuru Bwana. Hata kama bado wapitia katika hali ngumu, hebu kumbuka yale mema ambayo Mungu pia amekupa. Umesimama hapa, kuna mwingine yeye hana uwezo hata wa kusimama, hana uwezo hata wa kutembea, amepoteza viungo vyake vya mwili. Lakini asubuhi ya leo tuko wazima, twende mbele za Bwana. Asante Yesu, nalinua jina lako Mfalme, kwa kuwa wewe u Mungu mkuu Bwana, watawala katika uaminifu wako.
Asante Mtakatifu, mtakatifu, tunakuinua Bwana, tunakuabudu, tunakutukuza.
Twakushukuru Jehova Bwana, tumeona Baba wema wako katika Baba maisha yetu.
Asante Mungu wema rehema zako
Nasema Baba ni asante.
Ni wewe tu peke yako Mfalme unatenda maisha yetu Bwana.
Asante Baba kwa uzima, asante Baba kwa afya, asante Baba, maana wewe umekuwa mtetezi.
Ninakushukuru Mwokozi kwa kuwa Bwana ni wewe uliye mkuu juu ya vyote Bwana.
Asante Jehova, maana umekuwa wewe Baba mwaminifu, maana fadhili zako zadumu Baba milele.
Ni wewe tu peke yako Mesia ambaye umetupa katika maisha yetu.
Umenipa uzima, umenipa kusimama, kwa kuwa fadhili zako zadumu milele Bwana.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Bwana, kwa kuwa Bwana mtakatifu katika maisha yetu Bwana.
Umenipa kupumua asubuhi ya leo, maana fadhili zako zadumu milele Bwana.
Umetuhifadhi mtakatifu wa ajabu.
Umetuwezesha Bwana, umetutetea Jehova.
Tunakushukuru Mwokozi kwa kuwa umetupigania, Mfalme wa mbinguni mtakatifu wa miungu.
Katikati ya wiki tumekuona wewe ukiwa mtetezi, ambapo adui alinena mauti juu yetu, lakini kwa kuwa Bwana fadhili zako zadumu milele, umetupa uzima Bwana.
Ni wewe ambao umetutetea na kila uharibifu uovu wote Bwana. Hatuwezi kutokana na neno
Tulipokuwa Baba tumetengwa kwa ajili ya magonjwa, kwa kuwa fadhili zako ni za milele Bwana, umetupa uzima Jehova Bwana.
Wewe ni mwema Bwana, mfalme umesimama mtakatifu asubuhi ya leo.
Tulipokuwa Baba tumetengwa katika mitego ya kunung'unika, lakini kwa kuwa fadhili zako ni za milele na zadumu milele.
Tunakutafakari Bwana, tukiona ya kwamba ni mengi ambayo Bwana umetutenda na ni ya uweza na iliyo ya ajabu maishani mwetu. Na
Bwana, umetupa amani katika maisha yetu, mahali pale ambapo huzuni ingeinuka katika maisha yetu, lakini kwa kuwa fadhili zako zadumu milele, umetupa Baba unyenyekevu wa moyo, umetupa kustahimili katika maisha yetu katikati ya magumu Bwana, kwa kuwa fadhili zako ni za milele, umetupa kustahimili Bwana.
Kwa kuwa Bwana umetusimamisha kutokana na kutulinda Bwana na kutuongoza. Umetupa amani Bwana, umetukirimia uzima mtakatifu wa mbinguni. Ni wewe tu peke yako Bwana uliye mwaminifu na muweza kwetu. Asante Mwokozi wa mbinguni kwa amani ambayo Bwana umeendelea kututumaza nayo, kwa uzima ambao Bwana umetukirimia.
Jamii zetu hazikuwa na amani, lakini kwa kuwa fadhili zako ni za milele, tumeona uaminifu wako, tumeona Baba amani katika jamii zetu, tumeona amani katika taifa letu.
Hakika Bwana ni wewe tu peke yako uliye mwema na uliye muweza juu yetu, maana kama si wewe Mwokozi kutulinda, kutupa amani ya uzima, kutuongoza hata na kutuwezesha.
Kwa mkono wako wenye nguvu tumekuona wewe ukitenda ya ajabu. Kwa mkono wako wenye nguvu tumekuona Baba ukiponya Baba wapendwa waliokuwa wagonjwa.
Zaidi Bwana umeendelea kutusimamisha. Hakika Bwana wewe umwema Mfalme. Ni nani anayeweza kutenda matendo makuu Bwana yanayoshangaza na ya ajabu kama si wewe?
Kwa mkono wako wenye nguvu Bwana, ni wewe Baba uliyeweka mianga mikuu Baba mbinguni, ili jua likaweze kutawala mchana na mwezi na nyota zikaweze kutawala usiku, kwa kuwa fadhili zake ni za milele.
Maana kutokana na wengine mfalme wa amani wa Bwana mtakatifu huenda pindi tu na muda, lakini kwako Bwana wewe umwaminifu milele.
Ni nani Bwana awezaye kuzitandaza Baba mbingu kama wewe Bwana?
Kwako Bwana wewe hubadiliki milele. Wewe kwako Bwana mtakatifu wa mbinguni haubadiliki milele Bwana, kutokana na majira na nyakati Bwana, kutokana na hali mfalme ziwazo zozote juu ya mwanadamu mfalme, wewe ni mwaminifu.
Ni nani Jehova Bwana awezaye kuitengeneza milima kama wewe Bwana? Ni nani Jehova Bwana ajuaye hesabu za nywele zetu? Ni nani? Ni nani Bwana anayejua malango, anayejua njia ya jua pasipokuwa ni wewe Bwana?
Wewe Bwana umesema unawanyenyekea Bwana walio wanyonge na wadhaifu.
Fadhili zako Baba zidumu milele Mfalme, wadumu milele wewe Bwana, wadumu milele Bwana.
Bwana ni wewe tu peke yako uliye mwema na unayestahili Mungu wetu.
Twakushukuru Bwana kwa uaminifu wako katika haya yote Baba unayoyatenda, ni wewe Bwana.
Asante Baba yetu, kwa kuwa wewe peke yako Bwana unaweza, kwa kuwa wewe peke yako una nguvu, una mamlaka Bwana juu yetu, una uweza Bwana ndani mwetu, una uweza Bwana juu yetu.
Ni nani awezaye kuumba mvua Bwana pasipokuwa Baba ni wewe? Ni wewe Baba uliye na malango na madirisha ya mvua, ni wewe Bwana uliyeyafungulia wakati ule Baba ulipo Baba inyeshea Baba ulimwengu, ni wewe Jehova Bwana.
Ni nani kama wewe Mungu wetu? Ni nani wa kulinganisha na wewe Baba yetu?
Twakushukuru Jehova Bwana uliyeokoa Baba maisha Baba ya watumishi wako, ni wewe Bwana uliyetuokoa, uliyeokoa Danieli katika Baba tundu la simba, ni wewe Bwana uliyefunga Baba vinywa Baba vya simba, ni wewe Jehova.
Wewe hulinganishwi Bwana, hufananishwi kamwe Mwokozi, hubadiliki Bwana wa mbinguni. Ni wewe daima na milele, ni wewe Bwana tushindaniaye, wewe Bwana unayetupigania, ni wewe mtakatifu
Katikati ya moto Baba tumeona watumishi wako wakapita, lakini hawakuteketea. Ni wewe Bwana uliyekuwa pamoja nao.
utuongozaye Bwana na kutuwezesha.
Twakushukuru Jehova Bwana.
Unastahili Mungu wetu, unastahili Baba yetu, kwa kuwa peke yako wewe umwema, kwa kuwa peke yako wewe unaweza, peke yako wewe umwaminifu, peke yako ni wewe tu Baba yetu, hakuna mwingine Jehova atupiganiaye na kutushindania, atuwezeshaye Bwana wa mbinguni, ni wewe tu Baba yetu, kwa matendo yako mema na makuu.
Tumepitia Baba katika hali ambazo Baba ni za hatari, maana katika kusafiri kwetu, katika barabara tulizozipitia ndizo wengine walipita katika hizo barabara na wakapoteza uhai wao, lakini kwa kuwa fadhili zako za dumu milele, umetuhifadhi kuwa hai Bwana. Tumetembea usiku, tumetembea Bwana sehemu nyingine ambazo ni za kutisha, lakini tumekuona wewe Bwana. Tumekula vyakula hata vilivyokuwa na sumu, lakini Bwana havikutudhuru.
Hakika Mwokozi wa mbinguni, hakika wewe ni mwema, unastahili Mungu wetu.
Twakushukuru Bwana, nasema asante, wastahili Bwana, maana tutaimba sifa zako Bwana mbele ya mataifa, mbele ya watu wote, kwa kuwa Bwana fadhili zako zadumu milele Bwana.
Asante Bwana kwa ajili ya nafsi zetu. Asante Bwana ni kwa ajili Mwokozi ya ndugu zetu wengine Bwana mtakatifu wakiwa mbalimbali hata walio mashuleni Bwana, tumeona uaminifu wako juu yao, kwa kuwa umeendelea kuwalinda, umeendelea Bwana kuwapa uzima, umeendelea Bwana kuwasimamisha katika tumaini hili.
Nakushukuru Jehova Bwana kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya asubuhi njema, kwa ajili ya ukuu wako. Twakushukuru Bwana, umekuwa mwema kwetu katika rehema na fadhili zako Bwana, watudumisha, watustahimilisha, watusimamisha Bwana.
Hakika wewe umwema, wewe unastahili Mwokozi.
Nakushukuru Jehova Bwana, nasema Baba ni asante kwa masaa haya Jehova Bwana, kwa kipindi hiki Jehova Bwana ambacho Baba umetupa kwa ajili ya siku hii Bwana, ya kwamba Baba umetupa ili tukaweze kusimama mbele za ukuu wako.
Tunakupenda Mungu wetu, tunakupenda Baba yetu, kwa kuwa hakuna muweza kama wewe, hakuna muweza juu yetu kama wewe.
Fadhili zako Baba zadumu milele.
Utawalaye Baba yetu ni wewe, ulindaye na utuwezeshaye ni wewe, uliye mwema na mwaminifu, uliye muweza Baba yetu.
Twakuhitaji Mfalme katika kila jambo, twakuhitaji wewe, twakuhitaji Jehova Bwana, uliye mwamba na wokovu wetu Bwana. Tunasema ni asante, asante Jehova Bwana, kwa kuwa wewe Baba umwaminifu.
Tukulinganishe na nini? Tukufananishe na nini? Hakika Bwana wewe umwema.
Twakushukuru Jehova Bwana, kwa maana Baba fadhili zako Baba ni za milele, watenda Baba yaliyo makuu.
Asante Baba yetu, maana hata katikati Bwana ya giza, katikati ya magumu, lakini wewe umebaki
Asante Yesu, twakushukuru Jehova Bwana, maana Baba hakuna kama wewe.
kuwa muweza kwetu, umebaki kuwa tegemeo na tumaini kwetu.
Asante Yesu. Nataka tuende mbele za Bwana tukaweze kumwambia Bwana. Nataka tuende kinyume, tuende mbele za Bwana tukaombe kinyume cha impossibilities, kinyume cha elimu za dunia Ambazo zaweza zikapata nafasi katika maisha yetu na akaleta kuchanganyikiwa kwetu. Lakini tunataka tukiri yale mamlaka ambayo Bwana alitupa. Tuangalie kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 10 kuanzia fungu lile la 3. Maandiko yanasema hivi: ingawa tunaishi duniani, lakini hatupigani vita kama ulimwengu ufanyavyo. Silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kututeka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kuadhibu kila tendo la kutokutii kwenu kutakapo. Nitaparudia. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kuadhibu kila tendo la kutokutii, kutii kwenu kutakapokamilika. Nataka pia tuangalie kitabu cha Warumi. Maneno haya ama vipengele hivi nataka tuvichanganye ili tukienda tukaweze kuomba. Tukiangalia katika kitabu cha Warumi mlango wa 4 kuanzia fungu lile la 17, maandiko yanasema hivi: kwa maana ikiwa kutokana na kosa la mtu, maandiko yanasema hivi: kama ilivyoandikwa, nimekufanya wewe kuwa baba wa mataifa mengi. Yeye ni baba yetu mbele za Mungu ambaye alimwamini Mungu awapaye ahadi waliokufa na kuvitaja vile vitu ambavyo haviko kana kwamba vimekwisha kuweko. Sasa tukiwa katika mwezi wa matumaini na imani, tutaenda mbele za Bwana tukitaja vitu ambavyo kwa macho haya vyaweza kwamba vimekufa, kwa macho haya vyaweza kuonekana kwamba haviwezekani, lakini kwa kuwa tumeliweka tumaini letu kwa Bwana na imani hii yaweza vitaja vitu kana kwamba viko, lakini kwa macho haya havionekani. Tuna matumaini na matarajio kujenga ghorofa hapa, lakini katika impossibility ulimwengu ule panasema kwamba imekuwaje, itawezekanaje kufanywa hivi? Umefundisha watoto, lakini katika ulimwengu wa impossibility wanasema kwamba wewe fundisha hata university, lakini watoto wako watakuwa sawa na hao ambao hawajaenda shule. Lakini asubuhi ya leo tunataka tuseme hivi, katika uwezo ambao Bwana ametupa, ambapo kwa kila elimu zote ambazo zinaweza kujiinua, kwa kila chochote kile ambacho chaweza kikainuka katika maisha yetu, kwa kuwa tumeitambua nafasi tulio nao ya kwamba katikati yetu, ndani mwetu tunayo imani ambayo yaweza kufanya vitu ambavyo haviko vikaweze kupatikana. Kwa hivyo twende mbele za Bwana tukaweze kumwambia Bwana, wewe twakushukuru. Twende mbele za Bwana tukaombe Bwana kwamba kila lolote lililonenwa kinyume cha maisha yetu, lolote linaloonekana kwamba limekufa likaweze kupata uhai tena. Kila lolote, kila impossibility, mahali popote utakapoingia kwamba usiweze kufaulu, lakini kwa kuwa tumepewa uwezo tulio nao ya kwamba Bwana akaweze kuyawezesha. Kwa hivyo twende mbele za Bwana. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante
Kwa wema wako, kwa maana fadhili
Twakushukuru